Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani hawajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si muda mrefu sana tutaingia katika mfungo wa mwezi wa Ramadhani. Funga hii ambayo ni ibada Mwenyezi Mungu ameifaradhisha kwetu, ina taratibu zake na miongozo yake maalum. Wanazuoni wanatuambia kila mmoja wetu anapoingia katika funga ya mwezi wa Ramadhani, ambayo ni kujizuia na vile vyote vilivyoorodheshwa kuwa vinafungulisha tokea kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, pamoja na nia, aingie mtu akitambua yumo ndani ya ibada. Na ibada hii ndiyo ibada inayochukua muda mrefu zaidi kuliko ibada zingine, kwa maana ya toka kuchomoza kwa alfajiri mpaka kuzama kwa jua, siku 28, siku 29 au 30, mtu anakuwa yumo ndani ya ibada. Kila mmoja wetu anatakiwa atambue kuna masharti ya kuwajibika saumu. Yaani nani inakuwa ni wajibu kwake kufunga kwa masharti yetu. La kwanza ni Muislamu. Ukishakuwa wewe ni Muislamu, ni wajibu kwako kufunga, kutekeleza ibada hii. La pili ni kuwa mukallaf, kuwa mtu baligh mwenye akili, tayari inakuwa imemwajibikia funga ya mwezi wa Ramadhani. Tatu ni kutakasika na nyudhuru ambazo zinamzuia mtu kufunga kisheria, ambazo wanazuoni wamezitaja mbili kwa kina mama wenye ada zao za hedhi na nifasi. Moja tunashiriki sote pale mtu anapokuwa karukwa na akili. Haya ndiyo yametajwa nyudhuru zinazomzuia mtu kufunga. Lakini zipo nyudhuru zinazomruhusu mtu kula. Ikatajwa ya kwanza ni maradhi ambayo akifunga huyu itamsababishia madhara makubwa mno, huyu anaruhusiwa kula, au maumivu makali, au inawezekana kaanza kufunga lakini katikati ya funga maradhi yake yakazidi, au maumivu aliona anaweza kuyavumilia yakaongezeka, anaruhusiwa kufungua na kula. Lakini vile vile pametajwa safari ndefu, ambao tukirudi kwa wanazuoni watatueleza safari ndefu anaruhusiwa mtu kula ni ipi, lakini kwa sharti iwe ni safari ya halali. Kisha kushindwa kufunga, ambao wamesema hii ni kwa wale watu wazima, wazee, vikongwe, mwanamke na mwanamume. Hawa wanaruhusiwa kula na kisha watatoa fidia ya kibaba kwenye zile siku ambazo wanakula. Haya yameelezwa kwa kirefu, tunakumbushana kwa sababu inawezekana baada ya leo ikawa tumeingia katika saumu. Ni vizuri kuyafahamu, kuyaelewa na kuyaishi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala yaqul: fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ya ayyuhalladhina amanu Kutiba alaykum siyamu kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Sadaqallahu al-azim. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullaha al-azim li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala. Ndugu Waislamu, na wahusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu katika kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuna wajapata waja wa Mwenyezi Mungu kuhusiana jambo lililo bora kabisa kuliko hili la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imepokewa hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa amesema, man lam yad'a qawla zur wal 'amala bihi wal jahla falaysa lillahi hajatun an yad'a ta'amahu wa sharabahu. Yoyote yule ambaye hakuacha mazungumzo ya uongo na ya batili na kisha hakuacha kufanyia kazi yale ya haramu asiyoyapenda Mwenyezi Mungu na kuyaridhia, waljahala, hakuacha kufanya yale yote maasi. Wanazuoni wanasema jahili yanaingia jamii yote ya maasi. Mambo yote matatu hajayaacha na yumo kwenye funga. Kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Mwenyezi Mungu hana haja ya mtu huyu kuacha chakula chake na kuacha kile anachokunywa. Wanazuoni wakatufasiria kuwa lengo la funga ni sisi kuwa wacha Mungu. Lengo la funga sio mgomo wa kula na kunywa. Ikiwa hajaacha kusema uongo, hajaacha kushughulika na batili, hajaacha kufanyia kazi ya haramu, alichoacha ni kula na kunywa tu, funga hiyo itakuwa na mapungufu makubwa. Wanazuoni wakasema haambiwi haisihi kwa sababu zile taratibu zimetimia, lakini itakuwa na mapungufu makubwa ya malipo mbele ya Mwenyezi Mungu. Sisi tuzingatie hili, kwa kuwa funga ni ibada na ni nguzo katika nguzo za Uislamu kama ilivyo sala. Lete fikra humo ndani ya sala, alafu unasengenya. Umo ndani ya sala, alafu unafanya maasi mengine ndani ya sala, pengine rakaa ya pili au ya tatu. Ni dhahiri swala hiyo itakuwa na mapungufu makubwa sana. Ilivyokuwa funga ni ibada, umo ndani ya funga bado unasengenya, bado unasema uongo, bado unagombanisha watu, bado unawavurugia wengine, ukijua unachofanya sio sawa, lakini umefunga. Funga hiyo itakuwa na mapungufu makubwa. Sehemu nyingine Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, rubba saimi laysa lahu min siyamihi illa al-ju', kwamba inawezekana kabisa mfungaji ikawa hakuna anachopata kwenye funga yake isipokuwa kukaa na njaa tu. Tunaingia kwenye mwezi wa Ramadhani, tujipange vizuri, funga zetu zisiwe ni kukaa na njaa tu na kujizuia kunywa vilivyo vya halali. Funga zetu ziwe zina maana kamili. Angalia maneno ya Mwenyezi Mungu pale alipochukua dhamana kusema funga ni ya kwangu mimi na mimi ndo nalipa. Ndani ya maneno yale anasema yadau shahawatahu wa ta'amahu min ajli, huyu mja anaacha matamanio yake, anaacha chakula chake kwa ajili yangu mimi. Asaumu li wa ana ajzi bihi, funga ni ya kwangu mimi na mimi ndo nalipa. Wanazuoni wakatupigia mfano wa maneno haya uone namna yalivyo uzito wake, kwamba wewe unafanya kazi na wenzako wote wanalipwa mshahara kwenye utaratibu wa kawaida, Isipokuwa yule aliyowaajiri anamwambia yule mlipa mshahara fulani, huyo mwache, nitamlipa mwenyewe. Ndio tafsiri nzuri ya kuelewa maneno haya, asaumu li wa ana ajzi bi. Hivyo tufanye jitihada sana, funga zetu zisiwe mgomo wa kula na kunywa tu, bali zitufikishe alipokusudia Mwenyezi Mungu kutuweka, kwamba sisi tuwe katika wacha Mungu. Ikiwa mtu kwa kuacha chakula chake cha halali, kwa kuacha matamanio yake ya halali, Mwenyezi Mungu anasema mimi ndo nalipa. Vipi mtu huyo akiacha vya haramu? Tujipange vizuri, Ramadhani hii iwe sababu ya kutuweka sawa sawa. Kwenye hadithi ndefu, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye hadithi ile akamtaja mtu, akasema huyu mtu anakwenda safari ndefu, amechafukwa na vumbi, mavazi yake yameharibika kutokana na urefu wa safari. Mtu huyu amenyanyua mikono anamuomba Mwenyezi Mungu, lakini wa mat'amuhu haramu, chakula chake ni haramu, wa mashrabuhu haramu, kile anachokunywa ni haramu, wa malbasuhu haramu, na mavazi yake vile vile yametokana na haramu, wa ghudhiya bil harami, na kulelewa kwake kunatokana na haramu. Kisha Mtume anasema fa anna yustajabu lahu, vipi mtu huyo atajibiwa hayo maombi yake anayoomba? Wanazuoni wakatufasiria kwamba hapa panatajwa hali mbili. Hali ya kwanza, malezi yake yaliyolelewa amelishwa haramu. Sasa kawa mtu mzima, yeye mwenyewe anaendeleza kuwa kwenye haramu. Hali mbili hizi ni hali mbaya mtu kuwa nazo. Muhimu ili tuingie vizuri kwenye Ramadhani, futa yale mabaya yaliyopita. Tumia kipindi hiki kuyafuta ili Ramadhani ikisha lengo litimie kwamba sisi miongoni mwa wacha Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe miongoni mwa waja wake walio wema, wanaosikiliza maneno na wakafuata yaliyokuwa mazuri. Kisha kwa mafundisho mazuri haya aliyotuletea Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, Mwenyezi Mungu akatuamrisha jambo alilolianza yeye mwenyewe, kisha akalifuatisha kwa malaika na akamalizia kwetu sisi kwa kutuambia inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, khususan minhum amirul mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq, amirul mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab, amirul mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan, amirul mu'minin sayyidina Ali ibn Abi Talib, بقية العشر بشرين بالجنة عن أزواج نبيك عمي وسبطاه ذوي الإخلاص والصفا. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم، واغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، الله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة.